Tunapoenda kujifunza maneno ya Mungu wakati huu, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa uzuri wako na uaminifu wako katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ukatufundishe na kutusaidia. Lakini zaidi sana tujalie kuyaelewa yote ambayo Bwana utaenda kusema nasi. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unakwenda kuachilia tena neema mpya itakayotusaidia katika safari ya maisha yetu tuwapo duniani, lakini zaidi sana tumalize vizuri katika safari utakayotujalia kutembea kwenye umbali katika maisha. Tujalie Bwana kuelewa na kuyafahamu kwa kina yote ambayo Mungu naenda kusema nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba tukiamini, amen. Tunaendelea na somo letu ambapo ikiwa ni sehemu ya pili linaloitwa ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Na andiko letu la somo limekuwa ni Zaburi 121 mstari ule wa 3 mpaka wa 8. Lakini unaweza ukiandika hapo Zaburi 121 mstari wa 3 mpaka wa 8, ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Na andiko letu la somo limekuwa ni Zaburi 121 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Mstari wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote. Mwambie jirani yako, Bwana atakulinda na mabaya yote. Okay, anasema atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Tulipokuwa tunaanza katika mwanzo wa somo hili, tulizungumza mambo kadhaa ambayo ni muhimu tuendelee kukumbushana ili yaweze kutusaidia hata tunapokuwa katika hali ya maombi. Jambo mojawapo ambalo tulianza nalo tulipokuwa tunajifunza, tuliona kwamba ulinzi wa Mungu ni hitaji la lazima kwa kila Mkristo. Ulinzi wa Mungu ni hitaji la lazima kwa kila Mkristo. Tukasema kila mtu anahitaji ulinzi wa Mungu ili awe salama kwenye safari ya maisha yake. Lakini pia tukaona kwa uthibitisho mwingi wa maandiko ya kwamba shauku ya Mungu kuyalinda maisha yetu ni kubwa, na Mungu anatamani kila hatua ya maisha yetu iambatane na ulinzi wake. Lakini zaidi sana, Biblia ina maandiko mengi sana ambayo Mungu anaonesha shauku ya kutaka kuyalinda maisha yetu. Lakini si kila mtu ana uwezo wa kupata access ya ulinzi wa Mungu kwenye maisha yake. Na tutakapokuwa tunaendelea kwa wiki kadhaa, tutakuja kuona mambo yanayochochea ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini pia tulipokuwa tunaanza, tukaona jambo jingine ya kwamba Mungu akitaka ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha yako, moja ya kitu atakupa kwenye maisha yako ni ulinzi wake juu yako. Narudia tena, Mungu akitaka ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha yako, moja ya kitu atakachokupa ili wewe ufanikiwe, tuliona ni ulinzi wake kwako. Na tukamwona mtu mmoja anaitwa Yakobo, namna ambavyo alikuwa anasafiri kutoka katika nchi ya baba yake akimkimbia ndugu yake Esau. Biblia inasema alipofika pale Betheli akalala. Usiku ule Mungu akamtokea Akawaona malaika wakipanda na kushuka. Mungu akamwambia, nitakuwa na wewe popote uendapo. Lakini zaidi sana akamwambia, nitakubariki, nitakufanikisha na kila kitu kwenye maisha yako kitaenda sawa. Yakobo alipozinduka kutoka katika ndoto na akajua ni Mungu ndiye aliyesema naye ya kwamba atamlinda, ya kwamba atamfanikisha na atatimiza ahadi ya Isaka na Yakobo aliyowaahidi. Biblia inasema Yakobo akaomba maombi. Nataka unisikilize vizuri tena hapa. Akasema hivi, ikiwa Bwana utanilinda, utanilinda. Anasema ikiwa huko ninakokwenda utanipa chakula na utanipa mavazi na mahali pa kulala. Anasema na ukanirudisha kwenye nchi yangu salama, ndipo wewe Mungu utakuwa Mungu wangu, na katika kila utakachonipa nitakupa sehemu ya 10. Mungu amemwambia usiku ya kwamba atamlinda, atamfanikisha, lakini alipoamka asubuhi, ahadi ile ile aliyopewa na Mungu, ahadi ile ile inamleta kwenye maombi ili Mungu afanye. Nisikilize niwaambie, kila ahadi ambayo Mungu ameahidi kwenye neno lake kwa habari ya maisha yako haitakuwa halisi mpaka umeamua kuibeba kwenye maombi ili izaliwe na ifanyike halisi. Jana nilikuwa naongea na kijana wangu mmoja Agape, nikamwambia hivi, maombi ni ufunguo wenye kuruhusu ahadi za Mungu zilizoko katika ulimwengu wa roho zipate kudhihirika na kufanyika kuwa halisi kwenye ulimwengu wa mwili. Narudia tena, na kama unaandika ukumbuke jambo hilo. Maombi ni ufunguo wenye kuruhusu ahadi za Mungu zilizopo katika ulimwengu wa roho zidhihirike na kufanyika halisi kwenye maisha ya mtu mwilini. Kwa hiyo kila ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa habari ya maisha yako haiwezi kuwa halisi mpaka umefika wakati umeamua kuibeba katika maombi na kuidai ili ulimwengu wa roho upate uhalali wa kuifanya ile ahadi iwe maisha yako. Na ndiyo maana Mkristo mwenye bidii katika kusoma neno na kusoma maandiko sana, akikosa bidii ya maisha ya maombi, ataishi akiwa hana kitu sawasawa na mtu asiyeomba. Narudia tena, Mkristo mwenye bidii ya kusoma neno, hata kama utakuwa unatembea ukisoma neno kama wanavyosoma tasbihi, njia nzima umeshika Biblia yako unasoma hivi asubuhi mpaka jioni, bidii yako ya kusoma neno isipolingana na bidii yako ya kuomba, my dear friend, neno la Mungu litabaki kuwa historia kwenye maisha yako na utakuwa huna tofauti na mtu asiyeomba. Wakristo wengi mna bidii sana ya kusoma neno, mna bidii sana, na waona mna bidii sana ya kujifunza, mnayo, lakini wavivu kuomba. Mwambie mwenzako, acha uvivu wa kuomba. Na anasema vizuri kwenye maandiko, hamna kwa sababu hamuombi, na mbaya zaidi mkiomba mnaomba vibaya. Kwa hiyo Yakobo akadai yule ulinzi wa Mungu aliyoahidiwa katika ndoto, katika maombi. Na kweli ukiangalia miaka 20 mbele, Mungu aliyatimiza yote na kuyatekeleza yote ambayo aliomba. Mungu akitaka kukubariki kwenye eneo lolote la maisha yako, moja ya kitu ataachilia kwenye maisha yako ni ulinzi wake juu yako. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja nikuoneshe andiko jingine ambalo sikukuonyesha. Ngoja nione hapa kwa haraka. Ngoja nione hapa. Angalia kitabu cha Hesabu sura ya 6 kuanzia mstari wa 22 mpaka 27. Hesabu 6 22 mpaka 27.
Sikiliza vizuri anavyoanza, anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanaye, ni makuhani hawa, uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na kuwaambia. Anaanza 24. Bwana akubarikie na kukulinda. Umesikia hilo neno eh? Bwana akubarikie na kukulinda. 25. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Anapoanza kuwaelekeza makuhani, anasema hivi, mtakapowabariki watu wa Mungu waambie Bwana akubarikie na kukulinda. Maana yake unapoamuru baraka juu ya maisha yao, usiache kuamuru ulinzi wa Mungu kwenye maisha yao. Wengi mnapoomba mnaomba baraka, mnaomba mafanikio, mnaomba kuendelea, ni jambo zuri, lakini haijalishi utafanikiwa kiasi gani kwenye eneo lolote la maisha, ukikosa ulinzi wa Mungu una hatari ya yote uliyoyapata kupotea, au wewe uliyepata kuondoka na uliyoyapata yakabaki. Narudia tena, ukikosa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, una hatari ya mambo makubwa mawili kwenye mafanikio yako. Narudia tena, ukikosa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, una hatari ya mambo makubwa mawili kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, unaweza mafanikio uliyoyapata yakaondoka ukaanza moja. Au jambo la pili, mafanikio yakabaki ukaondoka wewe tukala wengine. Mwambie jirani yako, utachagua wewe. Anasema Bwana awabarikie na kuwalinda. Nisikilize, mnamkumbuka Raheli mke wa Yakobo wakati anajifungua Benjamin? Niliwaonesha hapa wiki ile iliyopita. Biblia inasema Raheli akafa, Benjamin akabaki. Alibeba mimba miezi 9. Wakati anajifungua Benjamin akazaliwa, Raheli akafa. Nakumbuka habari ya Ayubu, mafanikio aliyokuwa nayo. Biblia inasema akapoteza kila alichokuwa nacho, akabaki mwenyewe. Na tulipokuwa tunaendelea, niliwaonyesha kwenye Ayubu 1 kwa habari ya Ayubu. Nirudi hapo alafu tuendelee tulipoishia. Tulipoangalia kwenye Ayubu 1, tukaona namna ambavyo shetani alienda mbele za Mungu akamwambia, je, Ayubu anakucha wewe Mungu bure? Haukumzingira kwa ukigo pande zote, nazo mali zake na kila alicho nacho umembarikia? Tukagundua na kuona kama shetani alisema haukumzingira kwa ulinzi pande zote, maana yake alimtafuta Ayubu kwenye maeneo mbalimbali, na kila alipotaka kumpata alikuta ulinzi wa Mungu unamzuia. Alijuaje ya kwamba amemzingira pande zote? Alijuaje? Maana yake alijaribu mara kadhaa, akienda kwenye uchumi anakuta Mungu amelinda, akienda kwenye afya anakuta Mungu amelinda, akitaka kupiga watoto anakuta sadaka za baba zinawalinda. Kila eneo la maisha ya Ayubu lilikuwa na ulinzi wa Mungu. Anasema, je, hukumzingira pande zote? Tunagundua kwamba kumbe shetani anatafuta mlango wa kuyashambulia maisha ya mtu ili apate kumshinda. Hukumzingira pande zote. Na mafanikio ya Ayubu kwa haraka na kwa ufahamu mdogo, ukitazama unaweza ukafikiri ni kwa sababu alikuwa na bidii sana. Ni kweli, lakini moja ya kitu ambacho kiliyalinda maisha ya Ayubu na kumfanya afanikiwe, Biblia inaonyesha ni ulinzi wa Mungu. Na ndiyo sababu shetani aliporuhusiwa kugusa, aligusa kila kitu. Mungu akamwambia kwenye eneo la afya yake ulinzi siondoi, Maana yake ni nini? Mungu alikuwa anamwambia, nitaondoa ulinzi kwenye mifugo, nitaondoa ulinzi kwenye mali, nitaondoa ulinzi kwenye watoto, nitaondoa ulinzi kwenye project zote alizonazo, ila ule ulinzi niliouachilia kwenye afya yake, huo sitauondoa. Maana yake ni nini? Ukiwa na ulinzi kwenye eneo la kazi na biashara na ukakosa ulinzi wa Mungu kwenye eneo la uhai wako, kuna hatari utaondoka kabla ya wakati. Kila eneo la maisha yetu linahitaji ulinzi wa Mungu ili tuwe salama. Narudia tena, kila eneo la maisha yetu linahitaji ulinzi wa Mungu ili tuwe salama. Tukaanza kuangalia namna mbalimbali ambayo Mungu anaitumia kulinda maisha ya watoto wake. Tuliishia hapo, si ndio eh? Okay. Natamani tuendelee sasa hapo. Lakini pia tulizungumza tukasema moja ya ombi muhimu kwenye maisha ya Mkristo kila siku ni ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Unapoamka asubuhi, moja ya ombi muhimu sana kwenye maisha yako ni ulinzi wa Mungu. Na tukaanza kuangalia namna mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kuyalinda maisha ya watoto wake. Okay, tukaona namna ya kwanza kwamba Mungu anayalinda maisha ya watoto wake kwa kuhakikisha adui anayeyafuatilia maisha yao hawafikii na kuwapata. Tuliona njia ya kwanza, Mungu anapotaka kuyalinda maisha ya watu wake, anawalinda kwa kuhakikisha adui anayefuatilia maisha yao hawezi kuwafikia na kuwapata. Na tukaona kwenye Kutoka 14 kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 25 namna ambavyo Wamisri walikuwa wanawafuatilia taifa la Israeli, lakini kitu alichokifanya Mungu, yule malaika aliyeenda mbele yao akarudi nyuma yao, akawa yupo katikati. Wakati wa Misri wapo huku, Israeli wako mbele. Wakati yule malaika yupo katikati, wa Misri kila wakitaka kuja wanazuiliwa. Wakati huo huo wana wa Israeli wanaendelea kuvuka bahari ya Shamu wakielekea kwenye nchi ya ahadi yao. Naomba nirudie hili jambo katika hiyo statement, na niliwaambia hata kama unapigana vita kwenye maisha, vita zetu kwenye maisha hazipaswi kuzuia safari zetu kwenye hatima yetu. Vita yako kwenye maisha haipaswi kuzuia hatua zako kunapoelekea hatima yako. Narudia tena, vita yako kwenye maisha haipaswi kuzuia hatua zako unapoelekea kwenye hatima yako. Kwenye kanuni ya watu wa Mungu, unapopigana vita, Mungu hataki mambo mengine kwenye maisha yasimame. Usikubali kupambana na adui huku ukiwa haupigi hatua ya kuendelea mbele. Wakati malaika anawazuia Israeli waendelee mbele na safari, anazuia Farao na jeshi lake. Farao na jeshi hawawafikii, lakini wana wa Israeli wanavuka bahari wakielekea upande wa pili wa safari yao. Kuna watu nimeshawahi kuwasikia, unajua mambo ni magumu, yani saizi napambana sana, vita ni kali, kila kitu kwenye maisha yakiendi. We, wakati unapambana inatakiwa mambo yafanye nini? Yaende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaona hiyo njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kuyalinda maisha ya watu wake, na tuliona kwa uthibitisho wa maandiko mengi. Natamani tusirudi hapo. Natamani tusirudi hapo ili tuendelee mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia jambo la pili ambalo ni nini? Wale mnaokumbuka. Aha. Tukaangalia hiyo pia kwa Mungu anawalinda watoto wake kwa kutupatia taarifa za hatari inayokuja kabla haijatokea na kutuonyesha nini cha kufanya. Na tukaangalia ukweli huo wa maandiko mengi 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 mengi. Nitakutajia tu kama ukuwepo ili uweze kuandika. Njia ya pili ni Mungu kutupatia taarifa za hatari inayokuja au iliyo mbele yetu Kabla hatari haijatokea na kutuonyesha nini cha kufanya. Na tukaona Wafalme wa Pili 8:1-2, Wafalme wa Pili 8:1-2, Matendo ya Mitume 11:28-30. Narudia tena, Wafalme wa Pili 8:1-2, Matendo ya Mitume 11:28-30, na Matendo ya Mitume 21:10-11, Matendo ya Mitume 21:10-11. Lakini pia tukaona Matendo ya Mitume 21 mstari wa 27 mpaka 36. Lakini pia tukaangalia Mwanzo 41 mstari wa 15 mpaka mstari wa 57. Tuendelee mbele tena. Njia ya tatu ambayo sasa tunaendelea nayo leo na hatukuigusa wakati uliopita. Njia ya tatu ambayo Mungu huitumia kuyalinda maisha ya watoto wake ni kwa kuruhusu changamoto kuja kwenye maisha yetu huku akizizuia zisilete madhara kwenye maisha yetu. Njia ya tatu ambayo Mungu anatumia kuyalinda maisha ya watu wake ni kwa kuruhusu changamoto kuja kwenye maisha yetu, lakini anazizuia zisilete madhara kwenye maisha yetu. Kwa kuruhusu changamoto kuja kwenye maisha yetu huku akizizuia zisilete madhara kwenye maisha yetu. Nisikilize nikwambie jambo hapa. Unisikilize vizuri sana. Ninafahamu ni maombi ya Wakristo wengi kwa Mungu ya kwamba muishi maisha yasiyo na changamoto na muishi maisha yasiyo na vita wala mapambano, si ndio eh? Si ndio? Mbona kama unajikaza kama uongo, si ndio? Naombaga Bwana niepushe na kila changamoto, si ndio eh? Bwana niepushe na kila vita. Nisikilize, maisha bila changamoto yanakosa ladha. Mafanikio yote unayoyaona kwenye dunia hii ni matokeo ya matatizo na changamoto ambazo watu waliamua kukabiliana nazo, ndipo tunaona matokeo tunayoyaona leo. Kuna wakati ni kweli Mungu anaweza kukulinda na kukuepusha na mabaya yote, lakini kuna wakati Mungu atakuruhusu upite kwenye changamoto na mazingira magumu, lakini moja ya kitu cha uhakika atakifanya, atayazuia matatizo na changamoto zisilete madhara kwenye maisha yako. Ngoja niwaambie, uwepo wa changamoto na matatizo kwenye maisha unaweza kusababisha vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Moja, kuna watu walimjua Mungu kwa namna ambayo hawakuwahi kumjua walipopita kwenye changamoto, na Mungu akajifunua kwa namna ambayo hawakuwahi kumuona kabisa. Shida ulionayo, kila changamoto unayokutana nayo, unadhani moyoni mwako ya kwamba itakuua na kukumaliza. Mwambie mwenzako, acha ujinga. Majina yote ya Mungu unayoyajua kwenye Biblia ni matokeo ya watu kumuona Mungu akishughulika na hali zao kwa namna ambayo wakamjua Mungu na sisi tukamjua kwa namna hiyo. Yaani matatizo hata kama yakiwepo, unapokutana nao, ambia hali yako ya kwamba ni fursa nyingine ya Mungu kujifunua kwenye maisha yangu, na watu wamjue ya kwamba Mungu yupo. We kila siku Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Jehova nani? Kwa nini usitafute namna yako? Mwambie mwenzako, pambana na hali yako, tafuta namna yako. Agape. Yaani kwa nini kila siku awe Mungu wa Yakobo? Kwa nini awe Jehova Nisi? Kwa nini asipatikane jina jingine kwenye maisha yako ambao watu wakiona wanasema, kwa lile ambalo Mungu amemfanyia Agape, tumemjua Mungu ya kwamba ni Mungu wa namna fulani. Mwambie mwenzako, acha uoga. Naomba nikuambie, kuna changamoto nyingine kwenye maisha zimekusudia tu kumdhihirisha Mungu na kufunua uzuri wake kwenye maisha ya watu wake.
Ngoja niwaambie hili jambo. Uwepo wa changamoto kwenye maisha umelenga mambo makubwa mawili tu: kukuua au kukuinua. Narudia tena. Uwepo wa changamoto na matatizo kwenye maisha kumelenga mambo makubwa mawili tu: kukuua au kukuinua. Nataka nikutengenezee hili wazo ndani, ili unapokuwa unapita, najua kuna watu mnapita kwenye hali ngumu ya mkini, ujue Mungu hatishwi na hali unayoipitia, maana anaweza kuidhibiti na kuizuia isilete madhara kwenye maisha yako. Na naomba niwaambie, iko hivi: kuna wakati uwepo wa changamoto kwenye maisha umelenga kufunua na kudhihirisha uwezo na hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako ambayo hujawahi kujua kama ipo. Kila wakati unapomuomba Mungu kufanikiwa kwenye maisha yako, si kila wakati Mungu atayaleta mafanikio. Kuna wakati anayaficha mafanikio ndani ya changamoto na matatizo, ili ukishinda ndo uyaone. Hata usiposema amen, ni hivyo, mwambie mwenzako ni hivyo. Daudi asingeonekana kuwa shujaa kwenye taifa lake isipokuwa uwepo wa Goliati ambaye alikuwa yuko tayari kumkabili na kushindana naye. Asingejulikana kuwa ni shujaa. Asingejulikana kuwa ni shujaa. Unapoomba kwamba Mungu nifanikishe, nipe kufanikiwa kwenye maisha yangu, Mungu niinue, kuna wakati Mungu anaamua kuleta mambo mbele yako ambayo yatahitaji utumie uwezo wako ili Mungu ajitukuze na akufanikishe kwenye maisha yako. Okay. Angalia Isaya 43 na mstari wa pili. Isaya 43 na mstari wa pili. Na kabla tujasoma hilo andiko nikwambie jambo jingine. Mambo magumu kwenye maisha ndiyo yanayowatofautisha kati ya watu wanaofanikiwa na watu wanaoshindwa kwenye safari ya maisha. Watu wote unaowaona wamefanikiwa kwenye maisha ni watu waliokuamua kukabili mambo ambayo waoga waliogopa. Waoga waliogopa. Isaya 43 mstari wa pili anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Ona hili jambo vizuri, hebu tuelewane hapo. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Hajasema hautapita kwenye maji mengi. Anasema lazima utapita. Na Daudi alijua hii siri kwenye Zaburi 23. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hajasema Mungu atakaponiepusha kupita, yeye anasema hata nijapopita sitaogopa. Maana yake kinachotakiwa kufanya unapopita kwenye nyakati za hatari ni kujenga imani ndani yako ya kwamba hatari niliyopita haitayadhuru maisha yangu. Na ni jambo la ajabu sana nyinyi Wakristo, nyinyi siku hizi za mwisho, wengi mnaamini nguvu ya tatizo ulilo nayo kuyadhuru maisha yako kuliko nguvu ya Mungu kuyasaidia maisha yako. Mwambie mwenzako, nani aliyekuloga wewe? Na inawezekana aliyekuloga katika hilo eneo ameshakufa. Angekuwepo hapa ningekutenga wewe na aliyekuloga. Anasema ujapopita, ujapopita, ujapopita. Ona Mungu anavyohakikisha ulinzi hapo. Anasema ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Alafu anasema uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema ujapopita, ujapoingia katika hatari zinazowaua na kuwaondoa wengine, anasema wewe Utakuwa salama. Nisikilize. Kiwango cha hofu katikati ya hatari kinategemea imani alionayo mtu ndani ya moyo wake. Matatizo yale yale yanayowanyima raha wengine, kuna watu wana amani wakimwamini Mungu ya kwamba wokovu wao asubuhi na mapema utatokea. Na ni rahisi sana kumwona mtu ana imani wakati changamoto hazijawasili kwenye maisha. Uwepo wa matatizo na changamoto kwenye maisha unadhihirisha kiwango cha imani na ukomavu alionao mtu katika safari ya imani. Ni rahisi kumtia mtu moyo na kumwambia jipe moyo, Bwana atakusaidia, Mungu ni mwaminifu. Oh, pole sana, msiba huu ni mwepesi tu, neema ya Bwana yatosha. Sawa, inatosha. Tunasubiri litakapowasili kwako, tutakuona utakuwa kwenye hali gani. Mwambie mwenzako, subiri yakufikie, tutajua hali yako ya moyoni. Anasema ujapopita, anasema nitakuwa pamoja nawe. Tafsiri yake ni nini? Anasema hivi, nitaruhusu upite kwenye mazingira magumu, nitaruhusu upite kwenye changamoto zilizolenga mambo mengi maovu juu ya maisha yako, lakini sitaziruhusu zilete madhara kwenye maisha yako. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako kwenye kila hatari na kila tatizo nitakalopita kwenye maisha. Ninaomba Bwana ukanilinde lisilete madhara wala alama ya majuto kwenye maisha yangu. Nipe kuamini katika neno lako kama njia ya ushindi wangu kwenye safari ya maisha yangu. Anasema ujapopita, maana yake anasema nitaruhusu upite, lakini nitazuia zisilete madhara kwenye maisha yako. Utaona ukweli huo pia kwenye Danieli 3. Tusome hapo. Danieli 3:20 mpaka 27. Daniel sura ya 3 mstari ule wa 20 mpaka 27. Biblia inasema hivi, Danieli 3:20 mpaka 27. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Mfalme amewaona wakina Danieli wamekaza misimamo yao dhidi ya imani yao katika Mungu. Unajua, moja ya changamoto tulio nayo leo duniani, tuna watu wengi makanisani ambao hamna uthabiti wa kusimamia imani yenu hata katika mazingira ya kuhatarisha maisha yenu. Yaani Wakristo wengi mahali ambapo panaonekana panahitaji watu waione imani yako, watu waone kwa kiwango gani unampenda Mungu wako, huwa tunakuwa tayari kushusha viwango tukiamini ya kwamba baada ya hapo tutatubu. Si ndio mnavyojidanganyaga eh? Ah, hii haina shida, hii nitatengeneza na Bwana. Si Jumapili nitaenda kwa Pastor Tito tu pale tutapiga maombi, hamna shida. Pumbavu. Tunahitaji watu waliomaanisha, walipoambiwa waabudu miungu mingine wakasema sisi hatutainamisha vichwa vyetu kwa Mungu wa mfalme. Biblia inasema ikaamriwa wakatupwe kwenye tanuru la moto. Ona hili jambo, kila mmoja anajua namna ambavyo moto unaleta madhara kwenye maisha ya mtu. Lile tanuru, Biblia inasema akaamuru lichochewe moto wake mara 7. Ingelikuwa ni watu wengine, mathalan Wakristo wengine wangesema sasa mfalme, hebu haya mambo yanazungumzika mzee, mbona umeamua kwa hasira? Sisi tulikuwa tuko serious kihivyo. Wale vijana wakasema liwalo na liwe, hatushushi viwango vyetu. Biblia inasema akawaamuru wale mashujaa kuwachukua Daniel, Meshach na Abednego. Okay, tuendelee. Biblia inasema nini hapo? Napenda sana. Anasema hivi, basi kwa sababu ya amri ya mfalme, 22 hiyo ilikuwa ni kali Ile tanuru ilikuwa ina moto, ina moto sana. Mwiko wa ule moto ukawaua wale waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Biblia inasema wale ambao waliwapeleka kwenda kuwatupa ndio ambao walikufa, wakati walioenda kutupwa wakakaa salama. Mwambie mwenzako mambo ya Mungu ya ajabu sana. Naomba niwaambie, usimdharau mtu mwenye Mungu. Mwambie mwenzako usimdharau mwenye Mungu. Kuna watu unapoweza kuwaona kwenye maisha unaweza kama ukawa umemkatia tamaa, ukaona ni kama hakuna kitu kitatokea, ukaona ni kama vile hawezi akafanikiwa. My dear friend, mwenye Mungu sio mwenzako. Mwambie mwenye Mungu sio mwenzako. Biblia inasema wale waliowapeleka kwenda kuwatupa kwenye moto, wao ndio ambao walikufa, walioenda kutupwa kwenye moto wakakaa salama. Nisikilizeni nyie watu, yamkini kuna watu wakiwaangalia au kuna watu ukiwaona kwenye maisha unahisi kama wao ndio watafanikiwa sana. Si unajua hata mkiwa mnasoma wale mnaosoma, kuna watu fulani ukiwaona unahisi ni kama hatima yao itakuwa nzuri hivi, Ni kama yani wana uhakika wa kesho yao. As long as una Mungu, kesho yako ni uhakika. Nasema hivi, kwa kuwa una Mungu, kesho yako ni uhakika. Nilipoijua hiyo siri kwenye maisha, nilibadilisha fahamu zangu. Kuna watu niliwahi kusoma nao sekondari, nilikuwa nikiwatazama ninawaona ni kama watu ambao wana uhakika wa hatima njema, sisi wengine itakuwa tia maji tia maji. Nilipogundua kwamba nikiwa na Mungu hatima yangu iko secured, nikasema hakuna kitu kwenye maisha nitashindwa. Leo huwa ninajaribu kuiangalia ile listi ya wale watu niliokuwa na watazama wakionekana ni kama watakuwa na hatima njema, wote nimewaacha nyuma kwenye mambo mengi tu ya maisha. Na kuna wengine walikuwa tumesoma nao chuo kikuu, walikuwa wanaonekana kama wana akili, wanajua sana kwenye nini, ndio wataalamu na kila kitu. Leo kapuku tu, maisha yao unga unga, yani mshahara ukichelewa mawazo. Na wengine wapo mtaani wanahangaika. Nikagundua mwenye Mungu ana uhakika wa hatima njema. Nasema tena, mwenye Mungu ana uhakika wa hatima njema. Ningemuuliza madam pale, ametuzidi umri, nafikiri wote tuliopo hapa. Ni imani yangu kuna watu ulikuwa unaamini watakuja kuwa na maisha mlipokuwa mnasoma kuliko hata wewe. Lakini kuna namna leo ukikutana nao na kuangalia unasema kuna namna Mungu amenipa hatua, siamini kama wale wako vile. Uongo? Anasema ni kweli. Mwenye Mungu ana uhakika wa hatima njema. Nisikilizeni nyinyi, ngoja niwaambie. Rahabu aliyekuwa kahaba, ambaye wanaume wa Yeriko walikuwa wanamtumia vyovyote wanavyotaka kwa kumpa pesa, Biblia inasema siku alipoamua kuwapokea watu wa Mungu, Mungu akaingia kwenye nyumba yake. Yule Rahabu aliyekuwa kahaba anasomeka leo kwenye genealogy ya ukoo wa Yesu. Mwambie mwenzako usinichukulie poa. Mwenye Mungu ana uhakika wa hatima yake. Kwa hiyo Biblia inasema wakawatupa, na walipoenda kuwatupa, Biblia inasema wakawa wamepoteza maisha. Okay, sasa wameingia kwenye tanuru la moto, Mungu ameruhusu waingie. Tuendelee. Biblia inasema hivi 27, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Kama Biblia yako unaweza kuweka alama, kama ni kwenye simu au kwenye mstari, pigia mstari hapo anaposema ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Wow. Anaendelea anasema, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Mwambie mwenzako hata kidogo. Hivi unasoma Biblia wewe unaelewa? Moto haukuwagusa, nywele zao hazikuungua, wala harufu ya moto haikuwagusa hata kidogo. Mungu aliyalinda vipi maisha yao? Hakuzuia wasitupwe kwenye tanuru la moto, hakuzuia, lakini alihakikisha kabla bado hawajafika, malaika wa kuzuia nguvu ya moto amefika. Alihakikisha madhara ambayo wengine waliyapata walipoukaribia ule moto, wao hawakuyapata. Mungu anaweza kuyalinda maisha yetu, si kwa kuzuia tusipite kwenye changamoto na nyakati ngumu, lakini anaweza kuzizuia nyakati ngumu na changamoto zisiache alama ya majuto, maumivu na mateso kwenye maisha yako. Nataka Mungu afungue fahamu zako ili unapoomba ulinzi wa Mungu, ukijikuta unapita kwenye nyakati ngumu, usije ukasema Mungu wangu mbona umeniacha. Unaweza ukapita kwenye mazingira magumu, lakini Mungu anakuhakikishia ya kwamba magumu unayopitia hayataleta madhara kwenye maisha yako. Tunaenda pamoja eh? Njia ya nne ambayo Mungu anaweza akaitumia, zipo kama 8 hivi, lakini tutaona kwa sehemu ambazo tutakava leo. Njia ya nne, Mungu anaweza akatulinda kwa kutupa maelekezo kutoka kwenye neno lake. Kwa kutupa maelekezo kutoka kwenye neno lake. Kwa kutupa maelekezo kutoka kwenye neno lake. Iko hivi, andika jambo hili litakusaidia. Kila andiko kwenye Biblia limelenga kuyalinda maisha yangu na kuhakikisha ninaishi nikiwa salama. Kila andiko kwenye Biblia, kila neno la Mungu kwenye Biblia, mafundisho yote yaliyopo ndani ya Biblia yamelenga kuhakikisha ulinzi na usalama wako kwenye safari ya maisha. Yaani unapolisoma neno la Mungu, unapojifunza Biblia, unapojifunza neno la Mungu, unapolikubali na kuliishi, moja ya kitu neno inafanya kwenye maisha ni kuhakikishia usalama wa maisha yako. Na ndiyo sababu mtu yeyote anayetaka kuwa salama kwenye safari ya maisha lazima adhamirie kulijifunza neno na kuliishi. Ngoja nikuoneshe mfano. Ngoja nikuonyeshe mfano. Ngoja nikuonyeshe mfano hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo hapa. Biblia inasema hivi. Mwanzo 2 mstari wa 16. Mwanzo 2:16 Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Adamu anapoanza maisha duniani, Mungu anaanza kuyalinda maisha yake na safari yake kwa kumpa neno litakalokuwa mwongozo wake kwenye safari ya maisha. Na anawaambia, endapo mtakuwa watii kwenye maelekezo niliyowapa, utii wenu unawahakikishia usalama wa hatima yenu niliyoiandaa mbele yenu. Biblia inasema baadaye mwanadamu akaenda kinyume na maagizo na maelekezo. Kuanzia hapo ndipo matatizo, ndipo tabu, ndipo mateso, ndipo mahangaiko, ndipo masononeko ya moyo yalipoanza kutawala maisha yake. Kushindwa kutii neno la Mungu kuliondoa ulinzi wa Mungu dhidi ya hatima yao. Kwa lugha rahisi, kila wakati tunapoacha kutii maelekezo ya Mungu kwenye maisha yetu, tunauondoa ulinzi wa Mungu kwenye hatima yetu. Hatima ya mwanadamu Ilikuwa imeshikiliwa na utii wa maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapa. Mungu anapotaka kuyalinda maisha yetu, moja ya kitu anafanya, anatupa neno litakalotusaidia endapo tutaliishi, lituwezeshe kuwa salama kwenye safari yetu. Angalia Ufunuo 3 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 3 na mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Umesikia neno eh? Kwa kuwa umelishika lile neno, anasema mimi nami Mungu nitakulinda. Kwa hiyo mtu anayelishika neno, Mkristo anayeishi sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu kwenye maisha yake, ana uhakika wa ulinzi wa Mungu kuendelea kuyalinda maisha yake. Anasema kwa kuwa umelishika lile neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuyalinda maisha yetu, anatupa neno ambalo ni wajibu wetu kuliishi na kutembea nalo ili tuwe salama. Anatupa neno. Okay. Angalia Wafalme wa Pili. Okay, kabla tujaenda hapo tuangalie Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mwambie mwenzako uzishike. Mwambie tena uzishike. Okay. Alafu mstari wa pili anasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema hivi, shika neno langu, litakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Tafsiri yake ni nini? Kadiri unavyolishika neno la Mungu kwenye maisha yako, kwa kuamua kuliishi kama linavyoelekeza, ndivyo unavyoongeza wingi wa siku zako za kuishi. Na kwa lugha rahisi pia, njia rahisi ya kufa mapema na kuondoka kabla ya wakati kwenye dunia yako ni kuamua kupuuza maelekezo ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Vijana wengi hamtaki kuishi kama neno la Mungu linavyoelekeza. Kwa kufanya hivyo, unayaweka maisha yako kwenye hatari nyingi sana, na una hatari kubwa ya kuondoka mapema kabla ya wakati wako. Anasema zishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, ishu sio kuomba tu ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Kama unaomba sana ulinzi wa Mungu na hauliishi neno kwenye maisha yako, wewe unafanya mchezo wa maigizo. Mwambie mwenzako acha maigizo. Tutakuja hapa tutakemea madhabahu za giza za ukoo, familia, manguvu ya giza, sijui nini, Mungu nilinde. Ukitoka hapo unarudi kwenye mambo ya hovyo kule. Mungu sio mjinga. Anaeleza kwenye neno lake ya kwamba ukizishika amri zangu zitakuongezea wingi wa siku. Maana yake zitakulinda. Okay. Angalia Mithali 6:20 mpaka 29. Mithali 6:20 mpaka 29. Mithali 6:20 mpaka 29. Tumefika? Biblia inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Anaposema hivyo anamaanisha hivi: yale maneno ya uzima ambayo baba alikufundisha na yale ambayo mama alisema nawe, yashike na kuyafanya kuwa maisha yako. Ni kweli umesikia, ni kweli umehubiriwa, Lakini mwanangu, ukitaka kuwa salama, neno linaloweza kuyasaidia maisha sio lile ulilolisikia tu, bali ulilosikia na kuamua kulifanya kuwa maisha yako. Sio ishu ya kusikia mahubiri, sio ishu ya kuzunguka YouTube kusikiliza mafundisho, sio ishu ya kuatendi semina kila mahali. Ni jambo zuri na halina ubaya wowote, lakini neno linaloweza kuyasaidia maisha ya mtu ni lile ambalo mtu ameamua kuliishi. Katika dunia yenye walimu wengi na watumishi wa Mungu wa kila namna tuliopo, kila neno unalojifunza ili liwe na matokeo, lazima ukubali liwe maisha yako. Anasema hapo. Okay, tuendelee. Anasema hivi, jivike hayo. Okay, mstari wa 21, yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda. Mwambie mwenzako yatakulinda. Anasema maneno haya ya uzima uliojifunza uyashike na kuyaishi, yatakuwa ulinzi wako. Aha. Ngoja niwaambie kitu. Mungu anapokufundisha neno, nia mojawapo ni ili kuyalinda maisha yako na hatari zilizokusudia kukunasa. Tunapokufundisha mafundisho ya namna gani kijana anatakiwa kuishi katika nyakati za ujana wake, namna gani anatakiwa kusimamia nini na kukataa nini kwenye mahusiano yake, nia mojawapo ni kukulinda na hatari ambazo zitakuja kuyanasa maisha yako mbeleni. Neno la Mungu linapokuonya, linapokukataza, linapokuzuia jambo, nia ni kuyalinda maisha yako. Kuna wakati nilipokuwa kijana mdogo sana, nilikuwa nachukia sana kwa sababu mama yangu alikuwa ni mkali mno, na mara nyingi alikuwa anapenda kutuonya na kutukemea. Lakini nilipokuwa, kuna wakati nikawa namsikiliza, unaacha tu, sio kwa sababu unapenda, ila kwa sababu mama amesema. Lakini nilipoendelea kukua mpaka leo, nimekuja kugundua yote ambayo mama alikuwa ananikataza, ningeyaendea, ningepata madhara kwenye maisha. Anasema yashike maneno yangu, Mungu anasema nayo yatakulinda, yatakulinda, yatakulinda. Okay. 22, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. 23, maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Anasema neno ambalo Mungu anakupa ni taa, ni nuru, linakupa kusiona hatari na mitego ili isikupate na kuyadhuru maisha yako. Nitasikitika sana, narudia tena mchungaji wako, endapo Mungu anatupa neema kanisa hili kwa mafundisho haya, alafu baada ya miaka kadhaa na kukuta unalia kwa machozi, umenaswa na mitego ambayo Mungu alituonya kwa neno lake mapema kabla bado haijakukamata. Nitaumia sana, nitaumia sana, nitaumia moyo wangu sana. Anasema uyashike ndani ya moyo wako, maana yatakulinda, yatakulinda, yatakulinda. Okay. Biblia inasema mstari wa 24, yakulinde na mwanamke muovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. 25, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sikia maneno eh? Na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Mabinti mlioko hapa, mara nyingi nimekuwa nafundisha na ninasema Ni marufuku unapoingia kwenye mahusiano kumpa mwanaume mwili wako. Nisikilize. Mwili wako sio zawadi anayopewa mtu ili akupende. Kuna matatizo, kuna mitego utaiingiza nafsi yako itakayokutesa na kukutaabisha kwa siku za usoni. Mungu anapokuzuia na kukukataza ana maana. Anajua madhara yanayoweza kutokea katika jambo fulani. Nawaonya sana wanangu, nawaonya sana vijana wa kiume na wa kike, tunzeni maisha yenu. Kuishi maisha safi wakati wa uchumba ni jambo linalowezekana. Mwambie mwenzako linawezekana. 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 Nimeishi kwenye uchumba na mama yenu, najua linawezekana. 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 Sio rahisi, lakini linawezekana. Anasema litawalinda, itakulinda. Tuendelee. 25 anasema, 27, je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo aingiavyo kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Maana yake anasema kila maelekezo ya Mungu, kila maonyo, kila makatazo yamelenga ulinzi na usalama kwenye maisha yako. Nisikilize wewe. Mungu anajua unakotakiwa kufika kabla wewe haujafika. Kuna hatari nyingi kwenye maisha ambazo tutadumu kuwa salama endapo tu neno la Mungu analotufundisha na kutuelekeza kwenye eneo lolote la maisha yetu tunaamua kuliishi. Haifai kuwa msikiaji wa neno, kusikia maonyo katika neno la Mungu na usiwe tayari kuyaishi, maana ukiamua kuyaishi yanakuhakikishia ulinzi, yanakuhakikishia usalama kwenye eneo lolote la maisha yako. Moja ya kazi ya neno la Mungu ni kuilinda hatima ya mtu kabla hajaifikia. Moja ya kazi ya neno la Mungu kwenye maisha ya Mkristo ni kuilinda hatima yake kabla hajaifikia. Unapoliishi neno, unapolifanya kuwa maisha yako, unamwambia Mungu, naruhusu ulinzi wako kwenye maisha yangu. Dunia ina mitego mingi sana. Dunia ina vitu vingi vilivyokusudia kuyadhuru maisha yako kuliko unavyofikiri. Mungu anapokuonya, Mungu anapokusaidia, Mungu anapokupa neno, nia yake ni kuyalinda maisha yetu ili tuwe salama. Watu wote kwenye Biblia ambao Mungu aliwapa neno lakini walilipuuza na hawakuwa tayari kuliishi, mwisho wa siku walijikuta wapo kwenye madhara ambayo wangeweza kuyaepuka. Okay, ngoja nikupe andiko la mwisho tunapomalizia ili unielewe kwamba mara watu wote kwenye Biblia ambao Mungu aliwapa neno ili kuwalinda na hatari, walipopuuza walijikuta wameingia kwenye madhara. Kitabu cha Matendo ya Mitume 27. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 8 mpaka wa 11 na mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Andiko letu la mwisho hilo, Matendo 27 mstari wa 8 mpaka wa 11 na mstari wa 21 mpaka 24. Biblia inasema hivi, mstari wa 8, Matendo 27 8 mpaka 11 na 21 mpaka 24. Tukaipita kwa shida pwani na pwani, tukafika mahali paitwapo Bandari Nzuri. Karibu na hapo pana mji uitwao Lasea. Na wakati mwingi ulipokwisha kupita, na safari ikawa ina hatari sana. Sasa kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo Akawaonya, mwambie mwenzako akawaonya. Oh, Biblia inasema akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Paulo yuko na watu kwenye meli wanasafiri na manahodha wale na wengine. Anawaambia jamani, naona ya kwamba safari hii itakuwa na madhara, na haya madhara sio tu kwenye mizigo yetu na mali zetu, lakini hata kwa maisha yetu. Aha. Biblia inasema nini? Mstari wa 11, lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo. Akampuuza Paulo, mtu mwenye neno la Mungu, kwa habari ya safari yao. Biblia inasema akawasikiliza nahodha na yule mwenye meli. Okay, mstari wa 21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Anawaambia hivi, nyinyi watu, hizi hasara mlizozipata niliwakataza mapema tusiondoke, tusing'oe nanga. Haya matatizo yalikuwa yanaepukika. Mungu alinipa neno ya kwamba tusiendelee na hii safari, ninyi mkalazimisha. Kuna watu mnalazimisha vitu kwenye maisha, hata kama ndani ya moyo wako unasikia Mungu anakwambia hapana. Unasikia Mungu anakwambia achana nayo hii ishu, potezea, akafanya ishu nyingine. Wewe unajikaza. Biblia inasema akawaambia, mlipaswa kunisikiliza mimi. Yamkini walikuwa wanaanza sasa, unajua mzee, tulikuwa tumeshasafiri umbali mrefu, tumetumia mafuta, safari imeshakuwa ndefu sana, tulipo ni kama robo tatu ya safari, tumebakisha robo tu tufike. Anawaambia sikiliza, hii safari sio salama. Ni kama the same implies kwenye mahusiano tu. Unajua nimekaa na huyu kijana miaka mingi kwenye uchumba, tulishaidiana naye, kilienda kikarudi, unajua nampenda sana, lakini anajua muhuni na hana Mungu. Oh, unajua huyu binti na nini, sasa nikimwacha huyu binti nitampata wapi mwingine? We kabla yeye uliwapata wapi wengine? Moyoni anawaambia mngenisikiliza, mngenisikiliza, mngenisikiliza. Okay. Anasema hivi mstari wa 22, tayari madhara yameshawapata. Anawaambia sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Anawaambia sikilizeni sasa, kwa huruma ya Mungu hakuna miongoni mwenu atakayekufa, ila moja ya hasara mtakayoipata, merikebu itaharibika, haitafaa tena. Kila wakati unapoacha kutii maelekezo ya Mungu, Mungu anaweza akakusamehe na akakuacha kuwa hai, lakini kutokutii kwako kunaweza kukaacha alama ya majuto kwenye maisha yako. Anaendelea anasema, mstari wa 23, kwa maana usiku wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake na ndiye nimwabudie alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Anasema Mungu amenitokea tena usiku, ameniambia atatulinda, tutapoteza merikebu lakini tutakuwa salama, na ule mji tunaouendea injili itahubiriwa. Mungu anapotupa neno, nia ni kuyalinda maisha yetu. Naomba tusimame. Moja ya watu ambao mna neema kubwa ni kanisa hili. Napata nafasi ya kujifunza vitu vingi, kukatazwa mambo mengi, Mungu kutuelekeza mambo mbalimbali. Ni ombi langu kwa Mungu na ninakuombea kila siku, Mungu akusaidie yale maonyo, yale mafundisho, lile neno ambalo Mungu anasema nasi kila siku, tuwe tayari kuliishi na kulifanyia kazi, maana litaachilia ulinzi na usalama wa Mungu kwenye maisha yetu. Praise team.